إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين. عباد الله، فإني أوصي نفسي وحضراتكم بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبي الله واعلموا أن الفوز للمتقين. ومن لم يلبث ثياب من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خيرا في من كان لله عصيا. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ninavyowajibika mwanzo kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Kauli hii au maneno haya imekuwa desturi kwa kila anayesimama juu ya mimbar. Jambo la kwanza anaanza kuihusia nafsi yake na wale wanaomsikiliza. Na wasia wenyewe huu ni wasia wa ucha Mungu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, ya Rasulullah, ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, kitu gani kitakachowapeleka watu kwa wingi peponi? Mtume alisema taqwallah wa husnul khuluq, ni ucha Mungu na tabia iliyokuwa njema. Ndio maana kila ajaye hapa kabla ya kuanza hutuba yake au mazungumzo yake yoyote yale, anaanza kuwahusia watu ucha Mungu. Nami nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, na namwomba Mwenyezi Mungu atujalie sifa hii ya ucha Mungu. Manake mtu anapoitwa mcha Mungu ni daraja hiyo, ni daraja ambayo haipati mtu yoyote isipokuwa yule aliyefanya jitihada na Mwenyezi Mungu akakubali jitihada zake na Mungu akampa huruma yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu hao, amin. Ndugu zangu, baada ya fathi Makka, baada ya Waislamu kutoka katika matatizo na shakawa nyingi, kutoka katika dhulma ya makafiri na mushrikina, masohaba walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumetoka katika zama ngumu, zama nzito kwa Waislamu. Je, zama hizi zitarudi tena kwa ummati Muhammad? Waislamu wataendelea kuonewa tena? Waislamu watarudi katika dhulma? Mtume alimwambia naam, zama hizo zitarudi. Maswahaba walishangaa, zama hizi zinarudi kwa sababu ipi, wakati tayari fathi Makka, Waislamu tayari wameshika dola, Waislamu wanauongoza ulimwengu wakati huo. Maka yote na Madina vyote viko katika miliki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chini ya utawala wake na nchi nyinginezo. Na wakiangalia wingi wao wakati ule, Inayumkinika vipi kwamba Waislamu watarudi katika matatizo yale? Wakamuuliza, je, ni uchache wa Waislamu? Mtume akamwambia, la, si uchache wa Waislamu. Kipindi hicho mtakuwa wengi mno. Idadi ya Waislamu wakati huo itakuwa ni kubwa kuliko wakati huu, lakini watakuwa ni kama povu la bahari. Watakuwa wengi ni Waislamu poa. Ndio maana mnaweza kuona leo katika ulimwengu tuna kesi mbalimbali. Kuna kesi ya Palestine, kuna kesi ya nchi nyingine nyingi za Kiislamu. Zote hizi zimevamiwa na kuvurugwa vurugwa na kuchafuliwa. Waislamu tupo hatupo? Waislamu tupo. Lakini nataka kukupa sababu tu kwa nini yote haya yanatokea. Mtume aliwaambia nini? Mtume aliwaambia sababu haya yote ni hubu dunia wa karahiyatul mauti. Yote haya sababu ni haya mambo mawili tu: kuipenda sana dunia na kuchukia sana kufa. Bali al-insanu ala nafsihi basira. Na tukizungumzia kuipenda dunia, kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake. Kila mmoja anaweza kuipigia hesabu nafsi yake, ni kiasi gani mapenzi ya dunia yamekaa katika moyo wake, ni kiasi gani anahangaika usiku na mchana kuipambania dunia, ni kiasi gani yuko tayari kufanya mihanga mikubwa mikubwa ili aipate dunia. Mwenyezi Mungu anasemaje? Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah anamwambia Mtume, waambie, waulize, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, tukujulisheni watu waliokula hasara katika maisha yao ya dunia, watu ambao mbio zao na mihanga yao imepita patupu. Mtume anasema, anaambiwa na Mola wake, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale waliopoteza nguvu kubwa kuihangaikia dunia, ni wale waliofanya mihanga mikubwa kwa ajili ya dunia wakasahau akhira yao. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wenyewe wakaona kwamba wanavyofanya ndiyo sawa, ni kuwa mahodari, ni kuwa na akili, ni kuwa wajanja, lakini kumbe mbele ya Mola wao ni sufuri, hawana chochote. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujuza mimi na wewe kabla hatujakwenda kwake, ni nani na nani wamekula hasara katika maisha haya ya dunia. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunia, wale waliotumia nguvu kubwa mno wakawekeza katika maisha ya dunia, wakasahau kuwekeza katika maisha ya akhera, maisha yenye kudumu. Ndio anasema mmoja, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat alhayyin watana ja'aluha lujatan wattakhadhu saliha al'amali fiha sufuna. Hawa ndio watu walioelewa dunia, walitambua vipi waishi katika ulimwengu, walitambua vipi dunia wakabiliane nayo. Inna lillahi ibadan futana, Allah na waja wenye kuwa na akili. Tukiulizana hapa nani mwenye akili zaidi, ataangaliwa yule aliyefanikiwa zaidi kidunia, kwamba huyu ndio mwenye mafanikio makubwa, huyu katumia vizuri akili yake. Yule ambaye hana kitu pengine akaonekana mjinga, hakutumia akili, hakwenda shule, lakini ndio mambo yalivyo kwa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi ibadan futana, Allah anawaja wenye akili. Wasikilize waja hao, talaqu dunya wa khafu alfitana, wameipa talaka dunia, wameitelekeza dunia, wameiacha dunia kabla dunia haijawaacha wao. Kwa sababu gani? Wa khafu alfitana, kwa sababu ya kuogopa fitna za dunia hii. Dunia ina fitna kubwa, ndugu zangu Waislamu. Ndio Mtume alisema ittaqu dunya wattaqu nisaa, iogopeni dunia lakini waogopeni pia wanawake.
Dunia iogopeni, kwa sababu inahadaa, inadanganya, inapumbaza. Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqan fala taghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqan, ahadi ya Allah ni kweli kabisa. Fala taghurannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni yakakupumbazeni maisha haya ya dunia, na wala hasikudanganyeni yule adui mkubwa anayewadanganya watu ambaye ni Iblis. Sasa inna lillahi ibadan futana, Allah na waja wenye kuwa na akili, akili zao zinafanya kazi vizuri. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameipa talaka dunia, wameiacha dunia kwa kuogopa fitna za dunia hii. Nadharu fiha, walikaa wakaitazama dunia kwa mapana zaidi. Falamma alimu annaha laysat alhayyin watana ja'aluha lujatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Hawa ndio werevu, hawa ndio wajanja. Waliangalia dunia kwa mapana, wakaichambua nje ndani, ndani nje. Falamma alimu annaha laysat alhayyin watanan, walipotambua kwamba dunia haina uhai wa kudumu, haina maisha ya milele. Kun man takun falyawma tamshi, kuwa vyovyote uwavyo, leo unatembea lakini kesho tunakwenda kulazwa katika makaburi. Walipotambua kwamba dunia haina uhai wa kudumu, ja'aluha lujatan wattakhadhu salihal amali fiha sufuna, dunia hii wakaifanya ni sawa na bahari. Mfano wake dunia ni sawa na bahari yenye kina kirefu, yenye dharuba, na matendo yao mema ndiyo jahazi ama ndiyo safina itakayowavusha katika dharuba ile. Dunia wakaifanya ni kama bahari yenye mawimbi makali, na jahazi itakayowavusha katika dharuba ile ni matendo mema wanayoyafanya usiku na mchana. Allah anasema wadhrib lahum mathala alhayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardh faasbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wadhrib lahum mathala alhayati dunya. Hapa ni Allah mwenyewe anasema wapigieni mfano, wapigie mfano wa maisha haya ya dunia Muhammad. Maana huenda hawayafahamu Waislamu, hawayajui, huenda walimwengu hawayajui maisha ya dunia hasa yako vipi. Basi wapigie mfano wa maisha ya dunia. Ni mfano wa mvua iteremkayo kutoka mawinguni. Mvua inaponyesha, inapokutana na mimea, mimea hustawi, mimea hupata afya. Lakini baada ya mvua ile kukata, kusimama, utakuta mimea imekauka na kubaki mabua. Sasa dunia leo mimi na wewe tunaiona inapendeza mno, lakini kwa siku utasema ya laitani qaddamtu alhayati, lau ningejua maisha yangu yote ningetanguliza kumtumikia Mwenyezi Mungu na dini yake. Katika khilafa ya Umar ibn Khattabi kuna masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitekwa nyara na kiongozi wa Roman Empire akiitwa Herakli. Huyu bwana baada ya kuwateka hawa Waislamu walipitia katika adhabu nzito mno, kuwalaghai, badilisheni dini. Abdullah bin Hudhafa anaambiwa tanassar walaka nisfu mulki, acha Uislamu, kuwa mnasara, kuwa Mkristo, nitakupa nusu ya ufalme wa nchi hii. Mtu kaahidiwa nusu ya ufalme, sikwambia anaahidiwa vyeo katika vyeo hivi vya kidunia. Muda mwingine yuko tayari kuusaliti mpaka Uislamu wake. Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, man khairan nas, nani mtu bora? Mtume akasema khairun nas anfa'uhum linnasi, mtu bora ni mwenye kuwanufaisha watu. Akauliza, waman sharrun nas, nani mtu mbaya? Sharrun nas man baa akhiratahu bidunia, mtu muovu, mtu mbaya ni yule aliyeuza akhera ili ipate dunia. Akaulizwa, waman sharru minhu, nani mbaya zaidi ya huyo?
Man baa akhiratahu bidunya ghairi, ni mtu aliyeuza akhira yake ili dunia ipate mtu mwingine. Huyo anaweza akapiga, anaweza akavunja, anaweza akatukana, anaweza akachonganisha. Sio kwamba maslahi ni yanakwenda kwake, anakwenda kunufaika mtu mwingine. Man baa akhiratahu bidunya ghairi, mtu anayeiuza akhira yake ili dunia akanufaike nayo mtu mwingine. Basi sahaba huyu anaambiwa tanassar, acha Uislamu, njoo katika unasara, walaka nisfu mulki, nitakupa nusu ya ufalme wa Roma. Kwa muda mfupi jiweke hapo wewe na mimi, kama mimi na wewe ndo tumeahidiwa. Tena nimesema vyeo vidogo vidogo hivi, acha vyeo vikubwa, vyeo vidogo vidogo tu hivi. Umeahidiwa bwana, ukifanya kadha utakuwa kadha, utapewa kadha. Na ndio maana mnakuta baadhi ya watu maskini kwenye dini wanavuruga, wanaropoka, wanazungumza yasiyomo na yaliyokuwemo kwa sababu ya kutoa midunia. Wameahidiwa tu maslahi fulani. Mtu anaweza kuzibadilisha aya kinyume nyume, na Mungu alijua hawa watatokea, akasema wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila, msiziuze aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Na haina maana kwamba tuziuze kwa thamani kubwa, hapana, lakini Allah anakaripia jambo hili. Sasa ikiwa wewe umepata nafasi hii, utasema hii ni fursa adhim. Leo kuna watu tu wanaritadi kwa sababu wanakwenda kuoa katika familia za watu wasiokuwa Waislamu. Mtu anauacha Uislamu, wapo hao. Leo kuna mtu anaritadi kwa sababu kazini anatakiwa kuwa ABC, anaacha Uislamu. Na wengine wakienda kule mpaka yale majina wanabadilisha. Hata ukimtolea salamu anakwambia poa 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 poa, salamu salamu salamu. Yote ni kwa nini? Hubi dunia. Dunia wameipa nafasi kubwa, wakaona haya ndiyo maisha haya haya, hakuna maisha mengine zaidi ya haya. Wakafanya mihanga mikubwa ili kuyapata maisha haya ya dunia. Basi Abdullah ibn Hudhafa anaambia tanassar walaka nisfu mulki, acha Uislamu, kuwa mnasara, nitakupa nusu ya ufalme wa nchi hii ya Roma. Msikilize sahaba huyu, alimwambia ya Hirakli, ewe Hirakli, wallahi law arafta alayya dunya kullaha ala an atruka dina Muhammadan ma taraktu dina Muhammad. Wewe unaniahidi nusu ya ufalme, basi nakwambia lau ningepewa dunia yote hii na vilivyokuwemo ili ni ukatae Uislamu, wallahi nisingefanya kitu hicho. Kila mmoja ajiulize position yake ipo vipi katika dunia, umejiandaa vipi na dunia? Je, umeibeba katika moyo wako au ipo katika mikono yako? Na ndio maana masahaba wakiomba dua, Allahumma ja'al dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, Mola wetu dunia iweke katika mikono yetu na wala usiiweke katika nyoyo zetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum walisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, tukiwa bado tunakumbushana, bado tunahusiana kuhusu maisha yetu katika ulimwengu. Tunapozungumza hivi hatuna maana kwamba watu wakae wasifanye lolote katika dunia. Wala tansa nasibaka minad dunia. Allah amesema, na wala usisahau nafasi yako katika dunia. Kuna kula, kuna kusomesha watoto na kuna vitu mbalimbali. Lakini mihanga hii unapoifanya, weka akiba kwa ajili ya akhera.
Tambua kwamba haya ni maisha ya mpito. Tutakwenda kwa Mola wetu, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Tutarudi kwa Allah kama tulivyokuja mara ya kwanza hapa. Tumekujaje? Nazalna min butuni ummahatina la namliku shay'a. Tumekuja hapa hakuna chochote tulichokimiliki, tena tumekuja uchi kabisa, maskini. Tutarudi kwa Mola wetu vile vile bila chochote, isipokuwa yale tuliyotanguliza kule kwa ajili ya nafsi zetu. Ndugu zangu, kwa kumalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allahumma ij'alna minhum. Mwenyezi Mungu ameyazungumzia makundi mawili. Makundi haya mawili Allah anayabainisha ili mimi na wewe tuchague tunataka kuwa katika kundi gani, kundi A ama kundi B. Allah anasema ama yule ambaye atachukuliwa zaidi na maisha ya dunia akasahau maisha ya kesho akhera, Allah anasema moto ndiyo mashukio yake mtu huyo. Na hao wapo wengi katika dunia. Hata wakati ule wa swala, hayya ala swala, yeye utamkuta bado yupo kwenye kuuza na kununua, kwa sababu anaamini nikitoa dakika 5 kwenda kusali nishakosa wateja. Anaamini nikienda kusali dakika 5 nimeshaharibu kazi yangu. Sasa unamkuta mtu anaishi katika mughafala mughafala mpaka siku anaambiwa leo narudi kwa Mola wako. Ndipo mwanadamu anajuta na kuomba nafasi ya kurudi ili kuja kutengeneza pale alipopasahau ama pale alipovuruga. Lakini Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi yake na matamanio ya ulimwengu. Na hapa inahitajika kazi na jitihada kubwa mno kuweza kuizuia nafsi yako na matamanio haya ya dunia. Kazi kubwa inahitajika, mihanga mikubwa, lakini na nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu ya Mwenyezi Mungu. Basi Allah anasema yule atakayefanya hayo, fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo ndiyo mashukio yake. Allah tujalie katika hao. Mwenyezi Mungu aijalie dunia katika mikono yetu na si katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu vile vile tunamuomba atusamehe kila tulipokosea, tulipoteleza. Mwenyezi Mungu atusamehe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ij'al dunya fi aydina wa la taj'al fi qulubina. Allahumma ij'al dunya fi aydina wa la taj'alha fi qulubina. Allahumma ij'al dunya fi aydina wa la taj'alha fi qulubina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.